Tunaangalia jitihada ambazo zinafanyika. Ile sera ya utamaduni ambayo ni ya mwaka 1977 itakapoboreshwa, utaona nafasi za machifu katika jamii ambazo zitakuwa ni rasmi. Ndio kitu ambacho tunachokiomba kushirikiana na Wizara ya Utamaduni pamoja na maafisa utamaduni juu ya kurudisha maadili yetu katika jamii, ili sasa hadhi ya taifa letu na hadhi ya jamii zetu iwe katika level au kiwango kile kinachotakiwa, kwamba mtu akifika Tanzania anajua kwamba tunaheshimiana. Atakapoona mavazi yetu, anaona maadili yetu, anaona vijana wetu wanavyoweza kutunza ile hadhi ya jamii kulingana na marika yetu. Kwa hiyo hicho kitu tunatamani kifanyike pale serikali sasa itakapoweza kutambulisha rasmi kwamba machifu wanakamata nafasi zao katika maadili ya kijamii.
Kuna maadili mengi, kwa mfano pamoja na watoto wa familia yako na nje ya umma, ndani na nje ya umma. Pia hata mavazi, wamama tunatakiwa tuwe wa kwanza kuelimisha, kuongoza, kutoa mfano, kuvaa nguo zenye maadili ya kitamaduni. Pia narudi kwa upande wa kilimo. Mama ni msimamizi mkuu wa shughuli za utamaduni. Kilimo maanake ni utamaduni. Nikigusa kilimo, ina maana mama ni mmoja wa familia, kwanza kulima, kuchota maji, kubeba mizigo aina yote ile, au kwa mfano labda tumelima, kwa hiyo sasa utakuta labda tumevuna labda mpunga au mahindi. Mama lazima ashiriki na familia kupiga ule mpunga au kupiga yale mahindi, ni mmoja wa familia. Kwa hiyo mama ni kiungo kikubwa sana na ana shughuli kubwa sana. Hiyo nao ni utamaduni wetu. Pia hata lishe, wengi tumekuwa tunadharau lishe zetu za asili. Wengine sasa, unakula viazi imepitwa na wakati. Hapana, huo ndio utamaduni wetu wa Mwafrika. Miogo ndio utamaduni wetu. Mahindi labda ya kuchoma ndio utamaduni wetu. Sibeze vitu ambavyo vyetu tukavipamba vya wageni. Kwa hiyo kula viazi, nimekuja kwenye lishe. Miogo, natakiwa mama aelimishe jamii kuanzia watoto wajue huu ni utamaduni wetu. Hata kuvaa nguo kama nilivyosema ni utamaduni wetu. Kwa hiyo shughuli za mama kwa upande wa mwanamke au wanawake, tuna kazi nyingi sana za tunatakiwa tuelimishe jamii, vikundi mbalimbali vya kuelimisha, lakini tunachoelimisha ni ule utamaduni, kuwatoa sehemu tuliozoea ya kigeni na kurudisha kwenye sehemu ya kiutamaduni ambayo ni mila yetu. Tunapambana nayo mengi. Sie viongozi wa kimila, unakuta mwingine anakwambia chifu, unakula hivi vitu vimepitwa na wakati au na. Sasa ni wajibu wetu wa kina mama sisi kuelimisha, tusichoke. Kwa hiyo upande wa kina mama nimezungumzia masuala ya kilimo, kazi zinazofanyika, mama natakiwa watoto wafundisheje, jamii pia tunatakiwa tuifundisheje. Kwa hiyo familia nzima tunatakiwa tuifundisheje, lishe mashambani, utamaduni wetu lazima tufundishe watoto wetu, lazima tufundishe jamii, lazima tufundishe. Kama tumeivisha kwa mfano mahindi tumevuna au zao lolote kupiga, ni utamaduni wetu. Tusibeze vyetu. Ni kazi ya mwanamke au ya mama au ya wamama, sio mmoja, ni kazi ya wamama. Kwa hiyo upande wa akina mama tuna jukumu kubwa sana la kusimamia maadili na kuwa viongozi bora.
Tunapozungumzia utamaduni, tunazungumzia juu ya mila na desturi za jamii fulani.
ambazo zinahusiana na maisha ya kila siku ya jamii au ndani ya jamii hiyo. Hii inajumuisha mahusiano ya watu ndani ya jamii hiyo, tukianzia ngazi ya familia, baba na mama, wazazi na watoto, ndugu katika marika ya umri, mtu na dada yake, mtu na kaka yake, mtu na mdogo wake. Lakini ukitoka katika familia unaenda katika jamii kwa ujumla, kwenye kijiji, kwenye kitongoji, kwenye mtaa, watu hao wanahusianaje? Nikitolea kwa mfano, kwa mila za Msukuma, mnapokuwa mtaani mkakutana, mdogo siku zote ndiye aanze kumsalimia mkubwa, lakini huyu mkubwa akakuta wadogo wameketi mahali fulani, yeye ndiye anawajibika kuwasalimia, kawakuta. Hapo ni kama mfano kama uhusiano. Lakini vile vile mila na desturi zinahusu pia mambo ya kazi. Ni kazi zipi zifanyike vipi, zifanyiwe na nani? Kuna kazi zingine ambazo ndani ya jamii fulani unazikuta ni kazi za kina mama tu, na kazi zingine ni kazi za kina baba tu. Ukimkuta mama anafanya hiyo kazi unaanza kushangaa sana, huyu naye. Mfano, katika eneo letu la mkoa wa Mwanza, kazi ya kukama ng'ombe kupata maziwa ni ya wanaume, lakini ukienda Simiyu kazi hiyo inafanywa na akina mama. Mwanamume wa Simiyu atakwambia, mimi naenda kuchuma mboga wakati mama yupo. Maanake ni kwenda kuchuma mboga naita. Kwani vitu kama hivyo, mgawanyo wa kazi ndio unaleta mila na desturi katika upande wa mahusiano ya kikazi. Lakini sio kazi tu, mila na desturi za watu zinahusu hata pia chakula chao. Wanakula nini? Kinaandaliwaje? Kinatolewaje? Hizo ni mila za watu. Lakini vile vile kuna kupumzika. Hapo ndipo unakuta kuna ngoma, michezo na starehe mbalimbali. Yote haya ili yaweze kufanyika kulingana na mila hizo, lazima kuwe na uelimishaji. Kwa hiyo kuna elimu. Mtoto anaanza kuelimishwa tangu akiwa mdogo juu ya hizi taratibu za mila na desturi ya jamii zake. Kwa hiyo atafundishwa kuhusu mahusiano ndani ya familia, ndani ya jamii. Atafundishwa juu ya kazi ndani ya familia, ndani ya jamii. Atafundishwa juu ya taaluma mbalimbali za kujipatia riziki katika jamii, katika familia. Kwa hiyo kutokana na haya yote sasa ndipo tunakopata kalika utamaduni ka jamii fulani. Wana mila na desturi zipi katika mahusiano yao ya kila siku, katika kuishi, kuzalisha na kadhalika.
Sasa mimi nawaomba wananchi wenzangu, sio kwa maana ya Yanga kwa maana ya Tanzania, tujitahidi kuelezea hii dhana, watu tuelewe kwamba sisi kama ambao tunakaribisha wageni tuweze kuwa na mawazo zaidi ya kutegemea wanyama tu na nini, tuwe na vitu vyetu vingine. Sasa hapa wenzangu wameshazungumzia mila na desturi. Mtu akija kuona lifestyle ya Watanzania kwenye cultural tourism, ile utamaduni wa utalii, Utalii wa utamaduni, atakuwa anaona kitu adimu sana. Kwa mfano kule Umasaini wanavyofanya vitu vyao vile, wanavyo shiriki katika kula nani damu ya ng'ombe, na wanavyoshiriki katika michezo yao, ngoma zao, watu wanavutiwa na mavazi yao. Hata huku kwetu huku kuna tamasha kubwa hapa nani hapa Bujora linakuwepo kila mwaka, na matamasha mengine kama hili tunalokuja kufanya kesho kutwa. Nadhani haya matamasha haya ni mazuri kuvutia watu. Sasa kama mtu akija, amekuja anakuja kuja kutembelea Tanzania, akijua kwamba naweza nikazunguka hapa alafu nikafika, kwa mfano mimi kule kwetu kule Busia, Shinyanga, tuna himaya yangu inajumuisha tarafa ya Negezi na kata za Ibadakuli na Kolandoto pale Shinyanga mjini. Tarafa ya Negezi iko Kishapu. Sasa wale wananchi wote wale wa kule wanaungana kila tarehe 7 mwezi wa 7 kufanya sherehe kila mwaka, na wanaifinance wenyewe. Mwanzoni tulikuwa tunaanza kidogo, lakini tumefika mbali sasa, inazidi kukua. Sasa kitu kama kile kinakuwa nacho na mvuto. Mtu tumeshaona watu tayari wanakuja hapa, wamekuja kuja kufanya kazi, labda madaktari au wamekuja kama watalii, wanakuja pale na wanafurahi sana, wanasema jamani, tulikuwa tujaona kitu kama hiki, kwa sababu pale wanaona watu wana chakula cha Kitanzania kimepikwa, wanaona akina mama wanavyofanya shughuli zao za kutwanga na kutengeneza unga na kadhalika, na wanaona mavazi ya kinani. Sasa hii yote inafanyika Tulia Trust kule nani Mbeya wanafanya, machifu wenzetu wamehusika sana huko. Kuna sehemu nyingi sana Tanzania zimeanza. Kuna ombi lile ambalo tunalolifikiria ni kwamba tukijitahidi sisi kama wananchi na wenzetu wote tukawa na vituo mbalimbali hapa nchini ambavyo vinaongeza ile brand yetu ile, isiwe tu tunaangalia wanyama na vitu vile vya tradition, tuende mbele zaidi tu hata ule utalii wa culture ambapo watu wanaweza kaja wageni wakaona maisha halisi ya Mtanzania alivyo. Hilo litasaidia sana.